Mimi naitwa Nyundo Kapachi. Niko makazi yangu ni hapa Gezaulole kwa sasa hivi, na makazi haya nimeyapata kwa kukatwa hela kidogo kidogo kwenye mshahara, na baadaye nilivyostaafu nikamalizia hela yao, na mpaka sasa hivi sidaiwi. Mara ya kwanza kabisa kupata nani ya watumishi house, kuna bwana mmoja yuko Mwanza, sema jina lake limenitoka kidogo. Ndio kuna nyumba ambazo ziko Kisesa pale. Sasa ilikuwa tu kama bahati akawa amefika nani ofisini, mimi nilikuwa ni afisa wa kilimo nani Mwanza pale jiji. Kwa hiyo akawa amefika ofisini pale, akajaribu kujieleza na nini. Mimi nikavutiwa kwa kweli, ikabidi nijaribu kumfuatilia, nikachukua namba yake ya simu, anaitwa Kennedy, nilikuwa nasahau jina lake. Nikachukua namba yake ya simu, nikaendelea kumfuatilia, nikaenda mpaka nyumba za Kisesa. Nikajaribu kuangalia zile nyumba za Kisesa, kukawa kidogo kuna walikuwa hazijamaliziwa, lakini of course nilitaka nichukue zile nyumba. Lakini baadaye tena katika hali fulani Mrs. alitoka kuja nani Dar es Salaam. Sasa upana wa kuelewa kwamba hizi sikujua kama maeneo mengi hizi nyumba zipo. Nilikuwa najua ziko labda Mwanza tu. Lakini baadaye kumbe na huku Gezaulole zipo. Basi Mrs. alivyozungukia huku kwa kipindi fulani kulikuwa na dharura fulani, mtoto alikuwa anaumwa akawa ametembelea maeneo haya. Basi kwa sababu tulikuwa na nia ya kuchukua nyumba za Kisesa na hiyo idea ya kuchukua nyumba za Kisesa, basi tukawa baada ya kuja huku nani Dar es Salaam, tukaona tena kule kama vile, na kwa sababu tumeishi muda mrefu kule, tukasema tubadilishe hali ya hewa, na tukavutiwa. Alipokuja akajaribu kuziona hizi nyumba, kwa kweli akapiga picha alivyonirushia mimi nikiwa Mwanza, nilipendezwa na hizi nyumba kwa kweli. Siku nani baadaye, pamoja na kwamba nilikuwa nimeisha jaribu kuchukua hatua fulani kule za kujaribu kuchukua zile nyumba za Kisesa, baadaye nilichofanya nilichagua mpaka nyumba kabisa, lakini nilichofanya mimi ni kubadilisha eneo kutoka Mwanza kuja Gezaulole. Kwa kweli kiuhalisia nyumba hizi ni nzuri sana, na hasa kwa sisi wastaafu. Kusema kwamba labda uanze kujenga nyumba kuanzia mwanzo mpaka kuja kufikisha hapa, of course unaweza ukaijenga miaka hata 20 bado hujamaliza na kifo kikakukuta. Kwa hiyo kwa kweli hizi nyumba ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa wale ambao ni watumishi ambao wako makazini, kwa kweli kuna advantage kubwa ya kuchukua nyumba hizi, kwa sababu unakuwa unakatwa kidogo kidogo baada ya kufika muda ule wa kuretire. Yaani mna advantage kubwa mno, unakuwa umeshachangia kiasi kikubwa, na hela itakayomalizia labda kule wakati wa kustaafu, unatoa hela tu kidogo unamalizia, unaingia kwenye nyumba yako bila usumbufu wowote. Na kingine ambacho mimi kimenivutia ndani ya nyumba hizi ni hali ya hewa ya hapa Gezaulole. Kwa kweli ni nzuri sana sana, tofauti hata na huko mjini ambako kuna joto kali sana. Yaani hapa ventilation wise kwa kweli ni nzuri. Ni nzuri, ni nzuri kwa sababu upepo, yani najihisi kama vile mimi kwa kipindi kilichopita nimetoka Mwanza, hali ya hewa nimeiona kama vile hakuna tofauti na kule nilikotoka, kama vile siko Dar es Salaam. Naona, lakini kwa kweli mazingira hapa ni mazuri. Sijaona changamoto hasa kubwa ya kusema kwamba ni changamoto. Yaani kwa kweli kwa makazi hapa mimi naweza kusema kwamba panajitosheleza. Hospitali haziko mbali, kuna hospitali ya wilaya iko hapo karibu tu. Usafiri, yani ni uko karibu, unatoka tu ndani ya dakika 2-3 umeshafika kwenye usafiri, hata kama huna usafiri wako binafsi. Yaani huna shida, hata kama ni saa 6 za usiku umeenda mjini unaweza ukarudi bila shida. Kwa kweli ni karibu sana na barabara, ni karibu na hospitali, maji yapo ya kutosha, umeme upo, vile vitu vya msingi ambavyo binadamu anahitaji kiuhalisia kwa kweli kwa hapa vipo. Kwa hiyo jamani, mimi na insist kwa hali ya juu sana kwamba jamani, hizi nyumba msiziogope. Tumerahisishiwa maisha kwa namna moja au nyingine. Labda kwa mtu ambaye hujajitambua na labda ni kule kujaribu kutafuta labda nani uhalisia kwamba niipateje, ni rahisi tu.
Unaweza kuwa consult hao watu watumishi house hapa wakakuelekeza bwana namna gani labda ya kupata hizi nyumba, wakakuelekeza uhalisia jinsi ulivyofanyaje. Na nyumba hizi ziko maeneo mengi, Dodoma ziko, Mwanza, huku Dar es Salaam, kwa kweli Arusha. Kwa hiyo kiuhalisia kwa mtu yoyote yule ambaye huko Arusha, huko maeneo yoyote yale, jaribu kuwatafuta hawa watu, ukajaribu kutafuta nani, wakajaribu kuelezea namna gani ya kupata hizi nyumba na ni kwa gharama gani. Mimi sioni hata kama hiyo gharama ni gharama kubwa, kwa kweli ni gharama ndogo sana, na ukilinganisha na ujenzi kwamba uje ujenge mpaka umalize nyumba. Mtu unatoka labda kwenye kazi yako, labda umeretire au hata kama ni mtumishi, unaweza kuamua badala ya kupanga nyumba nani labda maeneo ambayo labda ni nani yani badala ya kupanga nyumba maeneo mengine, unaishi hapo hapo. Kuna hii kitu wanaita mpangaji mnunuzi. Unaona, wewe unaishi ndani ya nyumba huku unaendelea kuchangia mdogo mdogo mpaka unafika sehemu umeretire, ule mchanga wako anakupigia hesabu, baadaye labda yale iliyobaki kidogo na kata kidogo kule kwenye nani, kwenye pension yako unawalipa, unamalizana nao, nyumba safi imekamilika, kila kitu kipo. Mimi sioni kwa kweli kwa nani, hakuna sababu ya kujishauri kwamba nani kwamba sasa uanze sijui kujenga kufanya nini. Hizi nyumba zinakurahisishia maisha kwa hali ya juu mno. Kwa hiyo jamani, nawakaribisha sana Watumishi House. Nyumba ni bora na kwa bei nafuu sana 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 sana, zinajitosheleza kwa kila kitu.